Kitu ambacho naweza nikasema, unajua nachoamini mimi, unajua zinafanana majina kweli na zote kwa bahati nzuri zimefanya vizuri. Ukizungumzia wimbo wa Lalala ambao ni wa Kings, project yangu ya kwanza kabisa kushiriki nikiwa nimesainiwa Kings, kushiriki project na wasanii wenzangu, ni project ambayo kwa kiasi kikubwa nilianzisha mimi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba jina Lalala kwenye ule wimbo ni kwa sababu mimi ndio nimekuja na idea. Lakini tukija kwenye wimbo wa B2K ambao amenishirikisha, ni kwamba msanii alikuwa tayari ana wimbo, amekuja na wimbo akiwa tayari amesha play part yake, ashaimba verse na chorus, na chorus tayari ameimba la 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 la. Kwa hiyo mimi nilichokuja kujazia ni kile ambacho aliona mimi naweza nikaki add kwenye huo wimbo. Ndio hicho ambacho tukafanya kwa pamoja, tukatengeneza pia wimbo mwingine ambao unaitwa Lala na ukafanya vizuri sana. Lakini ukisikiliza Lala ya ambao ni ya Kings na Lala ya B2K ni majina tu ndio yanafanana, lakini kilichopo ndani, melody, maneno, namna gani ya uwasilishaji tofauti kabisa. Lakini ukija kwenye wimbo wa Kusa pia ambao unaitwa Lala La, pia ni wimbo ambao tayari Kusa alikuwa ashaufanya, alikuwa asha post, ila tu yeye akataka pia msanii ambaye nani atamuweka mle ambaye anaweza aka add kitu kizuri. Nadhani comments nyingi sana zilimtaka Vanilla, na yeye pia hakuwa na hiana, akawasikiliza mashabiki zake, maana ndio mabosi tena. Kwa hiyo tukawa tumefanya wimbo mwingine ambao tayari pia alikuwa ashaufanya na chorus ilikuwa inaimba vile. Kwa hiyo mimi naona tu ni kama baraka za hili jina.
Okay.
Umeona? Yeah.
Okay. Umeachia goma lako jipya Body ukiwa na star mwenzako kutoka pale pale mwanafamilia wa Kings Tommy Flavour. Moja ya vitu ambavyo mimi niligundua before mjaachia Body, nakumbuka trainer wa Alikiba Denzel Trainer alionekana akiwa amevalia t-shirt iliyoandikwa Body kabla hata hamjaachia kazi. Lakini baada ya nyinyi kuachia pia tukaona wewe umevaa, Alikiba amevaa. Kuna mashabiki ambao wanadai hizo huko mitandaoni wamezipenda zile t-shirt, wanahitaji kuzipata. Je, zile t-shirt zilitengenezwa mahususi kwa ajili ya promo ya ngoma na zilitoka kwa ajili ya familia tu ya Kings au zinapatikana madukani? Na nina swali la mwisho baada ya hilo, nikimaliza basi nitapeleka kitu.
Naweza nikasema tu ni kwamba ogopa matapeli, t-shirt za bodi haziuzwi. Ndio. Hizo ni kwa ajili ya mashabiki, watu ambao wamekuwa wakisupport muziki wetu.
Sawa.
Lakini sisi pia mbali tu ya kuwapelekea muziki mzuri ambao wanaenjoy, lakini pia nikaona ni kitu kizuri kama tutajaribu kushirikiana. Hiyo ni kama give back, unajua, kwa watu ambao wanatusupport. Na hizi t-shirt zinatoka kwa utaratibu wa namna ambavyo mtu anayesikiliza wimbo akatengeneza challenge yake vyovyote tu, akiwa na dance, akiwa anasikiliza, akiwa anaimba, yani vyovyote tu na akashare, na mimi na share kwenye page zangu.
Sawa.
Baada ya hapo ni kwamba na nimeshagawa t-shirt kwa watu kadhaa ambao wameshafanya hiyo challenge ya body t-shirts, na naendelea pia kwa sababu ni zoezi endelevu, ndo kwanza siku bado ni chache, hata wiki mbili hazijaisha. Kwa ni t-shirt ambazo ni zinagawiwa bure kwa mtu tu ambaye atashiriki challenge ya body, mimi namfuata alipo.
Okay. Okay. Sawa. Swali langu la mwisho.
Yeah.
Kakake Diamond Platnumz, naamini labda ilishawahi kulizungumzia kwenye media zingine lakini mimi sijawahi kuona. Kakake Diamond Platnumz RG the DJ akiwa Marekani kwenye tour yake aliwahi kuplay ngoma yako na B2K kwenye gari akawa na vibe.
Yeah.
Lakini baadaye alipokuja kuhojiwa na moja ya kituo cha televisheni hapa nchini akasema imekuwa like surprise, alikuwa hajui kama Vanilla ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya Kings ya Alikiba. By the way, alikupa maua akasema unajua sana kuimba. Nataka nipate feelings zako uliposikia kwamba anakujua, anajua unafanya mziki mzuri, lakini alikuwa hajui kama wewe ni msanii wa Alikiba Kings Music.
Kwanza unajua mi kila kitu nakipokea kwa furaha sana. Ni DJ mkubwa sana, nadhani tunajua ni vitu vingi, ameshafanya shows nyingi akiwa na wasanii. Alafu pia mbali na hivyo, unajua ni watu wachache ambao ni ma-celebrity, akipenda kitu chako anaweza akawa anakisikiliza ndani akiwa bafuni, akiwa anafua, anafanya nini, yani ana enjoy, lakini kutoka na akaposti akashare kwa fanbase yake kwamba bana, hili goma mimi nalizimia.
Namaliza. Maka.
Ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo, ni love. Na hiyo ni maana halisi ya muziki mzuri. Lakini kutokunifahamu mimi ni kitu ambacho hakikunipa tabu, kwa sababu kikubwa mimi ninachouza zaidi ni muziki wangu kwanza. Nishakutana pia na watu wengi.